Serikali imesema fedha za hazina ya kufadhili masomo ya juu zimesambazwa kwa vyuo vikuu husika na wanafunzi walianza kupokea pesa hizo jana.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amesema wanafunzi watapokea kati ya shilingi 37,000 na shilingi 60,000 kwa kuzingatia taaluma wanazosomea.
Fedha hizo ambazo ni za kima cha shilingi bilioni 10.5 zitawafaidi wanafunzi wa vyuo vya kiufundi na vyuo vikuu.
Wanafunzi wa mwaka wa kwanza pia wataanza kupokea pesa hizo kuanzia juma lijalo.
Wale ambao hawajatuma maombi ya ufadhili wamehimizwa kufanya hivyo kabla ya kukamilika kwa makataa ya siku ya Jumamosi.
We were given 10.5 billion money which we gave to Higher Education Loans Board, and the money has been sent to the various universities and our 238 TVET institutions for the purpose of tuition and also for upkeep of the students who are in universities and also in our TVET institutions.
This money is now available in institutions. So the students who are supposed to register by tomorrow, because the deadline is by tomorrow, we have already indicated to the institutions of higher learning to kindly register those students because the money is already available in their banks.